Karibu Billionaires Academy Worldwide. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu, na leo nataka nikufundishe haya mambo sita uyajue kama unataka ushine hapa duniani, kama unataka uwe mtu mkuu hapa duniani, na kama unataka utengeneze historia ya kudumu hapa duniani. Watu wengi hapa duniani huwa wanahitaji kufanikiwa, wanahitaji kustawi, wanahitaji kuwa watu wakuu, wanahitaji kupiga hatua na kuwa watu wakuu hapa duniani. Lakini hawajui ni kanuni gani wazitumie ili waweze kupiga hatua na kuwa watu wakuu hapa duniani. Sasa leo nataka nikufundishe hivi vitu sita, ukivifanyia kazi nakupa uhakika maisha yako ya hapa duniani hautosumbuka, hautoathirika, lakini still utafanikiwa, utastawi na kuwa nyota inayong'ara, lakini pia utaacha historia ya kudumu hapa duniani. Maamuzi ya kwanza kabisa au the first decision you must make. Kwanza kabisa lazima utengeneze kuboresha hali yako ya kiroho, au tunasema you must make exceptional spiritual progress. Yaani wewe nikwambie, watu wengi wanataka wafanikiwe, lakini wanapuuza nguvu zao za kiroho katika mafanikio yao. Ndio maana watu wengi wanaathirika. Oh, mimi nafanya biashara lakini pesa yangu inapotea. Mimi nafanya kitu fulani lakini pesa yangu haionekani. Ndio maana Mungu anakwambia kwamba ukiangalia sheria au maagizo ya Mungu aliyoyatoa, kwanza mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa fahamu zako zote. Lakini pia ukiangalia kwenye maandiko matakatifu anakuambiaje? Na ukijitoa au ukitoa fungu lako la kumi au ukitoa zaka kamili, ina maana nitamkemea yule alaye. Kwa unapojitoa kwa Mungu, ukamtegemea Mungu kwa akili zako zote, kwa fahamu zako zote na kwa mawazo yako yote, ina maana ni rahisi sana kuweza kukua, kwa sababu Mungu huwa anatengeneza, anakutumia Roho Mtakatifu ambaye anazidi kukukumbusha na kukufundisha, lakini pia na kukulinda kwa kila njia zako. Ndio maana watu wengi wanaanzisha biashara, lakini biashara zinafilisika ndani ya muda mfupi. Watu wengi wanaanzisha kazi fulani au huduma fulani, lakini ndani ya muda mfupi unashangaa watu wale wanashindwa kuendesha, aidha kwa sababu ya mashambulizi, aidha mwili unaanza kuchoka, wanakata tamaa, lakini kwa sababu huna nguvu ya kiroho. Kwa sababu huwa tunasema kwamba nguvu isiyoonekana au nguvu ya kiroho yenye misingi ya kimungu ndio nguvu pekee itakayokufanikisha na kukustawisha. Na bila nguvu ile ya kiroho hauwezi ukampendeza, awe ni Mungu awe ni shetani. Kwa ukishazama kiroho ukamwamini Mungu utafanikiwa. Ndio maana wanakuambia maandiko matakatifu yanasema baraka za Mungu hutajirisha na wala hazichangamani na huzuni ndani yake. Lakini kitu cha pili ambacho nakushauri kifanye kama unataka hapa duniani usiishi kama kivuli. Hapa duniani lazima uwe tayari kuwa na imani madhubuti, uwe na falsafa. Mchukulie mfano Yesu Kristo, alikuwa na falsafa yake. Mchukulie Ibrahimu, alikuwa na falsafa yake. Wachukulie watumishi wa Mungu kama Yusufu, kama Daniel, alikuwa na falsafa yake. Daniel anakuambia mimi nasali hata kama watu wanipinge, sheria ya nchi iseme hakuna kusali, mimi nasali mbele ya Mungu kwa sababu nina imani katika Mungu wa mbinguni, nina imani katika nguvu zake, nina imani katika baraka zake. Lakini pia lazima uwe na sura halisi. Mimi kwenye maisha hapa duniani nataka nifanikiwe kama nani? Kwa sababu hiyo ni njia mojawapo ya kukusaidia utengeneze imani ambayo haitoweza kuyumbishwa. Kwa sababu kwenye safari yoyote ya mafanikio, jua kwa vyovyote vile hapa katikati lazima utakutana na vikwazo. Hapa katikati kuna watu watakuzuia, mazingira yatakuzuia, hali uliyotoka ya nyumbani itakuzuia, au kuna mambo yatapambana na wewe ili yakuzuie. Sasa kama hujajenga imani kwamba mimi nitafanikiwa, alafu ukaanza kujikita kwenye kile kitu bila kuogopa macho ya watu, bila kuogopa kelele za watu, bila kuogopa kitu chochote, ina maana ni rahisi sana kutofika mbali. Lakini ukitengeneza imani na falsafa na kusema mimi nataka niwe nani, wakati gani, muda gani na saa ngapi, alafu ukaanza kufanyia hicho kitu, ina maana ni rahisi sana kuja kufanikiwa na kung'ara na kuacha historia ya kudumu hapa duniani. Nataka nikwambie watu wa Mungu kwamba watu waliofanikiwa hapa duniani sio kusema wao ni bahati tu.
Let's say utatumia labda vifaa vya kiroho, utaomba sana, lakini kama hujatengeneza imani yako binafsi na kuanza kupambana na kusema lazima nifanikishe jambo fulani, ni rahisi sana ku be distracted. Unaweza uombe sana, unaweza ufunge sana, unaweza ukeshe sana, lakini kama hujatengeneza imani ni ngumu sana. Nikuulize vizuri kwamba wewe si kuna watu ambao ulianza nao, mlizaliwa wote labda pale kijijini, lakini kwa sababu hawajafanya chochote, mafanikio yoyote, yani hawajajihusisha kwa namna yoyote, mpaka leo wanajuta, mpaka leo wanateseka, mpaka leo hawajawahi kupiga hatua. Nataka nikwambie kitu pekee ambacho Mungu anatupa kama zawadi ni muda. Kitu pekee ambacho Mungu anatupa kama zawadi ni neno lake la Mungu. Kitu pekee ambacho Mungu anatupa kama zawadi ni Roho Mtakatifu. Lakini mambo mengine ya mafanikio makubwa, kuwa nyota hapa duniani, kufanikiwa sana, ni jitihada zako mwenyewe, lakini ukitengeneza falsafa na kuwa na misingi ya kimungu kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tatu, lazima uwe tayari kutambua Mungu amekutuma hapa duniani kufanya nini. Watu wengi hapa duniani wanaishi lakini hawajui wamekuja kufanya nini. Ndio maana mtu yupo tayari labda asome kitu fulani kwa sababu mzazi amesema nisome kitu fulani, au naona serikali inaajiri kwenye kitu fulani, basi na mimi nisome hicho kitu. Au inawezekana muda mwingine mimi maisha yangu yako hivi tu, basi mimi nimeumbika, nitakufa siku moja, kwa hiyo nijisumbue kwa nini? Lakini kumbe Mungu anaadhibu tu hata mwili wako usipoutumia kufanya kitu cha msingi hapa duniani. Kumbuka, hakuna nafsi, hakuna mwanadamu yeyote ametumwa hapa duniani bila kusudi maalum. Kwa unapotembea bila kusudi maalum la kuumbwa kwako hapa duniani, kwanza unamkufuru Mungu, pili unajitenga na Mungu, tatu unakuwa haufai. Ndio maana maandiko matakatifu yanasema hivi kwamba mti wowote ambao upo ndani ya Kristo usiozaa matunda atautoa, atautupilia mbali. Kwa hiyo leo nataka jiulize maswali. Je, umetumwa kufanya nini hapa duniani? Umekuja kwa kusudi gani? Mungu, umebeba kusudi gani la Mungu la kufanikisha hapa duniani? Kama unaona mpaka leo hujatambua umekuja kufanya nini hapa duniani, unachelewa. Muda unasogea, masaa yanasogea. Unachotakiwa sasa ni kurudi kwenye neno la Mungu, kurudi ukaomba Mungu akupe Roho Mtakatifu ya utambuzi, lakini muombe Mungu akupe nguvu ya kuweza kwenda na muda na kuwa mbunifu na kutumia hekima za kuweza kujua ni nini ufanye, uanzishe ili kiweze kufanikiwa. Kwa sababu jitihada zozote za kufanikisha kitu chochote hapa duniani ni maamuzi yako makubwa magumu ya kuamua, leo nataka nibadili historia yangu, leo nataka niwe mtu fulani, leo nataka ni kabla ya kufa niwe nimetengeneza kitu fulani hapa duniani. Lakini kitu cha nne ni maamuzi yako ya kuwa na afya njema. Maamuzi yako ya kuwa na afya njema na kuwa bora, mwenye afya. Watu wengi wanapuuza afya zao, hawalali, hawasinzii muda wa kutosha, hawafanyi mazoezi, hawasomi vitabu vya kuboresha ufahamu wao. Muda mwingine upo tayari ufanye kazi hata bila kupumzika, hata bila kula kwa wakati. Sasa hayo ni mambo ambayo yatazidi kukushusha viwango kwenye kazi, kwenye huduma, au kwenye biashara, au kwenye jambo lolote. Lazima uanze kujali mwili wako, jali afya yako kwanza, kwa sababu maandiko matakatifu yanakwambiaje? Mungu akasemaje kwamba kama hauwezi kutembea maili moja, hauwezi ukatembea, basi usile. Ikiwa na maana gani? Ulikuwa ni ushauri wa Yesu unaokuhitaji wewe kwamba ili ule basi ujue naenda kufanya kitu fulani. Watu wengi ni kama wanafanya revenge, Waafrika wengi anapopata pesa, yani ndo anataka revenge hata muda siku ambazo alikuwa maskini hana pesa. Utashangaa yeye pombe kama zote kwenye kabati, vyakula kama vyote, yani utashangaa supermarket yote inahamia nyumbani na anakula hadi anavimbiwa, mwingine kitambi, mwingine. Sasa kula na yenyewe, excessive eating ni dhambi. Kula kupitiliza na lenyewe ni kosa na ni tatizo kubwa ambalo litakuathiri kwenye maisha yako. Ndio maana vitu pekee na vingine ambavyo vinaharibu nguvu yako ya sala na yenyewe ni kula kupitiliza. Ukisoma Warumi sura ya 14 mstari wa 6 hadi wa 7. Kwa hiyo jali afya yako, nakupa uhakika ndio njia pekee ya kuja kufanikiwa sana. Lakini kitu cha tano, lazima kufanya maamuzi ya kuwa na uhuru wa kifedha.
Bila kuwa na uhuru wa kifedha hapa duniani huwezi ukafanya chochote. Kama bado unawategemea serikali, unamtegemea mzazi, unategemea ndugu zako, ni hatari sana. Ndio maana nataka nikwambie hivi kwamba kuzaliwa maskini sio maamuzi yako, lakini kufa maskini ni maamuzi yako. Unapozaliwa ukaingia hapa duniani, wewe mwenyewe kukubali kwamba mimi ni maskini, nimetoka kwenye familia maskini na mimi nitakufa maskini, ni wewe mwenyewe. Kuna watu kwenye maisha tangu wazaliwe mpaka leo hawajawahi kufanya ile financial progress, hawajawahi kuendelea. Kila wakati muda upo unapita, lakini kila dakika, kila sekunde, kila lisaa linalopita bila kufanya kitu chochote cha maana hapa duniani, jua unaelekea kwenye kujichinja, kujiharibu, na mwisho wa mwisho utakuja kujuta baadaye. Matokeo yoyote ya kutofanya maamuzi, ya kuwa na uhuru wa kifedha, ya kutoweka akiba, ya kutopambana kutengeneza budget, ya kutotumia kidogo zaidi ya unavyoingiza, ya kutowekeza pesa yako, matokeo yake ni majuto makubwa. Ndio maana ukifuatilia watu wengi wanaojuta mpaka leo ni wale watu ambao wapo kaburini, kwamba walizikwa na vipawa vyao, walizikwa na nguvu zao, walizikwa na kila kitu kizuri ambacho wangeweza kukiacha kama historia ya kudumu hapa duniani. Lakini kitu cha sita ambacho, au maamuzi ya sita ambayo lazima uyafanye kama unataka ufanikiwe, uwe mtu mkuu na uwe bilionea au ufanye mambo makubwa hapa duniani, lazima utengeneze uhusiano mzuri na watu. Watu wengi wanapuuzwa watu wengine. Watu wengi hawajui kama thamani ya kitu ulicho nacho, thamani ya kitu unachokitaka hapa duniani kipo kwenye watu. Watu wasipokuwepo hakuna kitu chochote chenye thamani. Let's say kwa mfano, umeumbika, una gold, una almasi, una dhahabu, alafu hauna uhusiano na watu, hivyo vitu unahisi vina thamani yoyote? Ndio maana ukiwa na watu pia unatengeneza channel. Nataka nikuulize wewe kwenye maisha yako, kuna mtu gani kwenye maisha yako kwamba sasa hivi ukiulizwa kwamba hata kama wewe usipokuwepo umepata matatizo, ana uwezo wa kusaidia na ana uwezo wa kuwatunza watoto wako hata kama wewe umeondoka au umepata changamoto ya kiakili au ya kiafya? Sasa watu wengi tunahisi mahusiano mazuri na watu huwa yanakuja tu. Hapana, hakuna mtu anayeweza kujali maisha yako kama wewe hauinvesti. Kwa hiyo mahusiano mazuri na watu yanatokana na investment. Lakini pia kwenye kuhusiana, chagua watu ambao wana kusudi na Mungu, watu ambao wanamjua Mungu, watu ambao hawatokuwa ni chanzo cha kuua kusudi la Mungu lililoko ndani yako. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Napenda sana mjue kwamba mafanikio yote hapa duniani hayaji kilele mama. Ili ufanikiwe, ustawi uwe mtu mkuu, hautopata hivyo kilele mama. Uliza watu waliofanikiwa watakwambia. Wewe unaona ile public glory, unaona utukufu wao pale wanapofanikiwa, lakini uliza machungu, gharama, machozi waliotoa nyuma ya pazia. Yale ukiyafuatilia vizuri utaona kuna sacrifice, kuna sadaka wametoa, kuna gharama wamelipa. Na wewe ili ufanikiwe sana, haiji tu kwa maombi, kwa kusali na kufunga. Hapana, unahitaji maamuzi sahihi magumu. Ndio maana Suleiman, yeye Mungu ili aweze kumbariki alifanya maamuzi magumu ya kuomba hekima. Watu wengine Mungu akikwambia kwamba unaomba nini, ungesema naomba gari, naomba fedha, naomba dhahabu, lakini yeye akaomba hekima, kwa sababu kupitia kufanya maamuzi yake magumu ambayo watu wengi wanayaona kama yalikuwa hayafai, yakaja yakaleta kitu kikubwa, na mpaka leo akawa ni tajiri mkubwa kuwahi kutokea kati ya watumishi wa Mungu waliowahi kutokea hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. Mungu anawapenda kuliko kitu chochote. Nataka leo mshine na muwe nyota hapa duniani na muweze kuishi kwa nguvu na hakika mwache historia ya kudumu hapa duniani. Asante sana. Be a shining star. Muwe ni nyota zinazong'ara hapa duniani kwa jina la Yesu. Amen. Shalom.